Wasichana weusi ndio tumeamka, tuende kazi, tutafute pesa ya bleaching products because apparently the society thinks we are very ugly. Tuko sura mbaya. Si hata nyinyi mnaona sura mbaya. Ebu nichangieni nipate pesa ya nini? Pesa ya kwenda kulighten my skin. Have a good day.
Hey, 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 mambo vipi, mambo vipi mazee? Yes. Naitwa Crushal na mi ndio niko guys. Najua mmenimiss. Najua mnalia huko nje, mbona post, mbona post, mbona post. Makosa ilifanyika na mnajua mimi siwezi kataa kupiga shughuli manze, cause nyinyi ndio mmeniweka Nairobi. But sasa shida ni hivi, mama mazee alikataa nifanye podcast. Mama alichukua simu akaficha kamera, ati anataka ni spend time na yeye, ati cause I'm neglecting her needs and stuff like that. But nikamwambia, but I'm doing this for us. Akaniambia, you know what, podcast yako hata ileti pesa. Nikamshow, you know what, wewe sasa kama unataka vita, wewe ambia Obinna apange vurugu 3, sawa? Na ikakuwa hivyo, na ikakuwa ngori mazee, ikabidi sasa nimemwambia, oya, I'm giving you 24 hours to give me back the camera and the phone. Na nikamwambia, man, mafans wangu wako na mimi, wata like video, wata share, wata subscribe mpaka tufike huko juu, na kuna time hata hii ndio itakuwa inatulisha. So hivyo ndo kuko mazee. Imagine somewhere in Africa kuna jamaa amekaliwa hivyo, ati mama amenikataza kuhang out na nyinyi. We, kwani huyu mama ni Mama Samia? Mi hata Mama Samia hakuna kitu anaweza niambia. Kaa anataka kunimaliza animalize. Ati mama aliniambia nisikuje na nyinyi juu mnaniharibu. Kwenda huko. Anyway guys, sasa niko hapa hivi kuongea story na jamaa fulani anaitwa Ciggie Johnson. So Ciggie Johnson alikuwa pale hivyo kwa podcast ya Obinna. Akipiga interview yake, yake mostly inakuwa relationship based. Wenye wajui Ciggie Johnson, Ciggie Johnson ni some club host. So wanaendanga kwa club, unasikia I'll be at this club nini nini, ndio wasa wakuje. So wasa wana follow hiyo personality yake, wasa wanampenda, so wasa wanamfuata anywhere anaenda. So akisema atakuwa BNB, hiyo base ina flock kama kitu ingine. So hiyo ndio kazi anafanya. So Ciggie Johnson manzee ati alienda pale hivyo kwa Obinna show, na akasema kitu haikubamba madem bana. Na madem wamejaa ngori guys, hebu sikia.
So Ciggie went on Obinna show and called dark-skinned women ugly. And Obinna is like, ha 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 ha. And I saw someone say, Obinna's laughing, yet he has dark-skinned children. And I'm like, whoa, you're onto something, really. Obinna had one job, just to say, hey, we don't do that here, or we do not shame dark-skinned women here. Why? Not because he cares for women in general, but because he has dark-skinned children. So when Ciggie's children grow up, when Obinna's girls grow up, and they decide to go bleach their skin, right? How will he then tell them, you're beautiful the way that you are? Yet there's videos on the internet of him agreeing that dark skin is ugly or is something to laugh about. I always say that being a woman, if you choose to listen to what people say about you, you can't hack it in this life. Shame them for being dark-skinned. Shame them when they bleach. Shame them for being skinny. Shame them when they get a BBL. Shame them for being fat. Shame them when they get a lipo. Shame them regardless. And before anybody says, oh, women prefer tall, dark, and handsome, there's no problem with that. There's no problem with women. First of all, not all women, okay? But there's nothing wrong with women having a preference. There's nothing wrong with men having a preference. The problem Is when you body shame people that do not fit your preference. Do not try to shame them into having a low self-esteem because they do not fit your standards of beauty. Everybody is allowed to be confident in their skin, and it is not your job to pull people down. It's like, how dare you be confident while dark-skinned? How dare you be confident while skinny? How dare you be confident while fat? I'm going to be confident in the shell that God gave me, and I'm beautiful, and I'm worthy, and I'm enough, whether you think so or not, okay? But why are you so bothered that people are confident in their own skin, their color? It shows that you're not confident in your own, and you want to tear them down to feel better about yourself. Nowadays, I feel like podcasts are just platforms to body shame people, to ridicule people. The other week, it was Steve-O Simple Boy. This week, it's dark-skinned women.
So guys, mmesikia haya malalamishi. So udem anasema ati Ciggie alienda pale hivyo kwa podcast. Hey, kuna clip ina make rounds. That clip is a very short clip of Ciggie saying something to do with black women. Then Obinna laughs. This is a small clip. Na before hata niende kwa analysis ya hii video, cause naenda kwa analyze hii video, ndio at least watu wa get context. Before hata ni analyze hii video, I think guys, I think as years go by, tunaenda tukikuwa soft. Tunaenda tukikuwa soft. Hata ancestors wetu wakiamka watashangaa sana na sisi. Ancestors wetu mazee ni wasee walikuwa wanalala kwa caves. Ni wasee mazee walikuwa na kisha moto na nini na kuzungusha hivi kuni kwa mawe. Ni msee akilala kwa cave hayuko sure kama ataamka akute alimezwa na chatu ama manzee aliumwahaga na fisi. Ni msee analala akiwa vigilant. Aya, grandfathers wetu walipigania uhuru, wase walipigana na wazungu. It's the first time wanaona wazungu, wanaona kitu inaitwa gun. Kitu ati inakuua ukiwa mtu ukiwa huko mbali inakuua. Imagine wazazi wetu wakadeal na Moi, wakadeal na Kenyatta, hao wenye walikuwa madictators guys. And then sasa sisi tumefikiwa ati sasa podcast inafanya ati we feel bad about ourselves, ati simply cause mtu ameenda akasema kitu mahali kwa podcast, hata hajakutaja, ametaja tu a hypothetical situation, umecatch feelings, umeenda kubleach, unataka kujinyuria. I think guys tumekuwa too soft. Tumekuwa too soft. Hebu imagine ungezaliwa nini kwa olden age, time ya wanyama walikuanga tu kila mahali. Another thing huyu dem nimesikia akisema kwa hiyo clip yake, ati ana blame Obinna, ati Obinna angeambia Ciggie aache hiyo story. Guys, do you know why podcasts came about? Do you know why podcasts came about? It's because of this gatekeeping. Mainstream media wana kulimit Kenya what you can say. They limit you. There are some things you can't say. Na ndio unakumbukanga, kama unakumbuka vizuri wakina Shafi, those guys lost their jobs at Homeboys simply because ya comment something about G women, I don't know what. Haikuwa hata something that serious, but the guys lost their jobs. Hiyo ni mainstream media for you. So guys walikaa chini wakarealize, you know what? We have a lot to say. We don't want to be censored. What can we do? Oh, we have YouTube. Then let's do our stuff on YouTube where we are not regulated. That's the society we are. Na sisi wenyewe, hadi nyinyi ladies wenye mna complain, you're the ones who made this podcast pretend, and now sasa you're out here saying sijui podcast zinafaa ziregulatiwe. Utaregulate aje podcast ya mtu wa US? Because YouTube is not a Kenyan thing. Utaregulate aje? Uliona hata nani, Elon Musk aliacquire X na akaacquire sijui platform gani ingine, sijui ni Facebook.
Ndio watu waache kuwa censored. Like watu waongee opinions zao. So hii mambo na sijui msee anasikia something bad imetajwa about gender yao, ati msee anakuwa depressed. Guys, hii sio issue ya huyo speaker, it's your issue, ni issue ya wazazi wako. Hawako kuempower, wakakuambia you are enough. Wazazi wangekwanga wanazoesha watoto wao kujua that you are enough. When you're dark skin, you are good the way you are. You are not different from that white person. You are beautiful. Una grow up ukiwa na that self image that you are good, you are able, you are beautiful. Such that hata ukisikia msee sijui akisema sema nini kuhusu dark skin, uko zile za angalia huu wazimu. Huyu msee ajui venye mi na feel fiti about myself. So this is a societal problem. This is not a podcast problem. 'Cause hizi vitu zenye zinasemwa kwa podcast ni vitu zenye tunasemanga huku hivi behind closed doors where there is no camera. You go and tell your best friend, "Ah, me manze, me I can't date a broke guy. Me short guys, me short guys, no." The only different thing between you and that guy, that Ciggie guy kwa podcast, ni 'cause yeye ako mbele ya kamera, mbele ya millions of viewers. But you guys are the same. Unaona? So, hii softness, guys, these statements will only hurt you if you're insecure about yourself. You know? Juzi Steve Simple Boy ameenjoiwa na Andrew Kibe. Steve Simple Boy made lemonade out of that lemon. Steve Simple Boy is not there brooding, crying, body shaming me, body shaming me. Steve Simple Boy anajua venye industry na work. Hii industry ni ya showbiz. Hii industry for you to hit lazima rage bait. And that's why watu kama Andrew Kibe wana thrive. Eh? That's why watu kama Ciggie wana thrive. So hiyo mambo na censorship hiyo peleka huko kwenyu guys. Tuache tu kukuwa sensitive. Pia alafu ladies, nyinyi ni watu wa kukuja hapo kusema ati venye mnaingiliwa story na sijui your colorism. Nyinyi same same ladies muna ridicule men every day. A lady akikosana na mwanaume ako zile za hata kitu yake ni ndogo, inatoshana hivi na kidole, yeye ni one minute man. You're using ile kitu huyo man inaua ego yake kabisa, but that man still goes out there knowing that udem anaongea tu hivi because amejam. It has nothing to do with me. It's all about her na ile kitu amelose. Without further ado, wacha ni analyze hii video sasa. Guys, wacha to watch hii video cause this video, this is a 2-hour video, inakuwa analyzed na a very very small part. Na feel like ladies wana exaggerate. Ladies wana exaggerate. Before nikuoneshe hiyo video, wacha nikupee tu overview. Hapo hivyo kwa hiyo podcast hasa walikuwa wanaongea kuhusu relationship until wakafika place fulani ya maquiz, wanaambia audience waulize Ciggie swali. Audience wakauliza Ciggie, ushaikuliwa fare? Guys, kama wewe ni boy na unawatch hapo nje, wewe unajua venye kukuliwa fare na dem msio feeling vibaya. Imagine ile time manze ndio mnaanza life, hata umehama kwa mzazi, mmekomboa kakeja, mnaishi na boys wako. Eh? Umempiga exile, ni aje mazee mimi naleta dem, dem amenishoa na kam. Eh? Boys wako amejitoa hata ajui anaenda kulala wapi. Eh? Umeosha keja mazee, umeinama hadi chini ya kitanda guys. Do you know how hiyo ni kazi gani unafanyisha mwanaume? Amepunguza madirisha, ameosha vyombo, ni safi. Akikungojea hata hataki kuchafua vikombe, anakunywa tu maji na kaglass kamoja. Eh? Ameenda amebuy fragrance for once, ameweka kwa nyumba inatoa toa kaharufu. Eh?
Ameenda amechomesha nyama, amebuy makeup hivyo kwa nyumba, drinks kwa fridge. Amekupiga fare thao, anashinda kikuuliza uko wapi, unamwambia haya niko ndio niko Mirema nashuka hivyo. Uko wapi saa hii? Ndio hata ndo niko sijui stage. Akienda kupiga tano umezima simu, umekula fare. Huyu jamaa ndiye anaanza life, manze ana do, amekupiga thao. Amefukuza boys wake. Ataambia aje boys wake akirudi jioni ati by the way, do you know what? Ule dem hata akokam alinikulia hiyo fare. Huyo boys wako ana feel like ulimpiga exile in vain. Ameteseka huko nje ana kama in vain na hauja achieve anything. Umekuliwa fare, umeosha nyumba, umeoga. Do you know kuoga ukiwa home kama mwanaume venye inakuanga kazi ingine ya ufala. Unaoga, kuoga unaoganga ukienda town ama ukienda job. So in that heat of the moment, remember, anytime you're telling a story, a traumatic story, you relive the moment. Kama unaambia msee mazee venye ulipigangwa na msee fulani, unarudingi unajiweka kwa that situation, una feel the same pain uli feel that at that time. Hii ni topic ya siku ingine, mweze elewa fiti ya nini, ndawafunza siku ingine. So in that moment ya hasira, and let me tell you, never judge what a person says when they are angry. Msee akikasirika, venye don mwasho, madem wameachwa na boy, boy amewakasirisha, wamekasirika. So in that heat of the moment wako zile za kitu yako ni ndogo, you are a 1 minute man. But hebu jiulize, kama mimi ni 1 minute man na kitu yangu ni ndogo, huyu dem amekaaje na mimi 5 years? So unakaa unaona mtu akikasirika, logic huwa ina left group, then emotions take over. And this is what happened here. This was just Ciggie and Obinna reminiscing zile days manzee walikuwa nakuliwa fare, manzee umetumia dem. Obinna ameimport dem sijui kutoka hadi hizo makaunti za na huko sijui Pokot sijui I don't know where. Amemtumia kama ma 5K ma 25. Dem anamdanganya anafika afiki. Anyway, wacha nisiongee mingi, acha tuwatch video.
Kuna msichana alinikula 1000 sijai heal. Unajua, I was laughing at a friend of mine, a very rich friend of mine who has executive cars, V8, Porsche. Alikuwa anasema msichana alimkula fare 1000. I could not understand how rich he is. Na amekula 1000 but inauma until it happened to me. Hey, mi afadhali by the way nikule fare alafu hata situmangi fare, nilituma tu mara moja juu nilionanga mnatuma nyinyi. Wewe hii mkono iko hivi wewe.
How? Oh, hawa.
So niliona mnatuma nikasema acha nijaribu, si ni 1000. So kitu inauma ni hiyo kupangwa, hiyo time unapangwa, oh, hata ndio na park, hata ndio natoka.
Me, I think,
Afadhali unikule tu fare na usishike immediately.
yeah.
Sio tu nipange, hata niko kwa matatu.
Mi nimetumia mpaka video.
Niko kumbe, nimekuambia umepitia. Wewe ni street professor.
Nimeshapanda. Aya, situme video ndio hiyo. Aya, napiga video call haishiki. Si ushike video call. Ati si nimeshafika. Like sasa ushike tu video call ndo tumalize hii kesi mingi so nijue umefika wapi.
Acha nikuulize kwa sababu hii sasa ni story yangu bado. Huyu msichana alinibia fare 1000 kutoka Kericho kwanza.
Mimi wangu alikuwa toka Kisii. Gaki, gaki, gaki.
Hatuchandire.
Ah, it's okay.
Sasa huyu msichana hata first sikujua ni single mother, tuanzie hapo. After amenikula fare after around 6 months ananitext. Kwa kujua nilikula fare, nikapiga akanidanganya vile anatoka bla bla bla, alafu akaacha kushika tu masimu, nikajijazia. Hii ni kitu kina Obinna huwa anapitia na wasichana wa Kisii. Unaona? We'll use you as a testimony.
Touche, touche.
Sasa after 6 months ananiambia Aki Ciggie, ametext WhatsApp, my kid is really sick. Huh? I'm in hospital, wamekataa kumtibu, I need 2,500. Please, I beg you, can you send it to me? Reply as Ciggie.
Nilisha kutumia ile 2000 ya kwanza ile ulikula.
You're just like Ciggie.
Na afike by the time angekuwa anarudi Kisii,
Angetoka na 10,000 or more.
10,000 baba, kwani ametoka Roysambu? No, but also this is what I always say.
Hiyo ndio rate card yako ya Roysambu.
Hapana, this is what I always say. The way a man treats a woman, it depends on a couple of factors. One, venye dem amejibeba, level that huyo dem ako.
We treat you as you come.
Then also the way she makes you feel. Kuna dem unaweza kakanda kivu usikie tu amekusinya, even if you are not dating ama whatever, kuzile hiki kiende tu kitoke tu. But kuna dem anaweza kakanda wako even if you guys don't have anything, but una feel tu kuna vibe, mpaka muulize, do you guys have a cab? Request a cab, I'll sort out of hata kwa club. Umekaa na madem hivi kwa table, you are hosting, you are doing whatever, but wako na vibe tu fulani. You guys, do you want to have anything? Let me just buy for you. You don't even want a number or anything. Utabuy tu drink nini, sherehe and boom. But kuna tu wale umekaa nao unaangalia tu huyu hata sikunywe pombe yangu.
Ah! Mbona mnyang'anye hiyo kikombe? Ameitisha glass aje? Mbona sioni kama ameitisha pombe ni glass tu.
Huyu, Kwanza wale wa we are not interested. Halafu yeye ameshika hapo Hennessy. We.
Huo ndio ule sura mbaya mweusi.
Sasa mmeelewa? Sasa mmepata context. Hey, wakina Obinna wanaongea story na you know what? Kuna madem tu wanasumbuaga tu, wanakuaga tu na vibe ingine iko off. Just, okay, when you're telling a story, you're putting yourself there. You're putting yourself in that situation. So anything you're going to say, you're saying it as if you're in that situation, as if now you're in an altercation with that dame mwenye upendi vibe yake. And that's why unapata mse kama Ciggie ako like, ule msichana mweusi sura mbaya. It's just a hypothetical situation, man. He wasn't targeting any lady. Ati sasa ladies huku nje wako zile za wamejaza TikTok ati yeah, you're sijui looking down on black women. Nani ana look down on dark women? Hata mademu ana complain, utapata huyo dem ako tu na issue zake, ako tu na trauma zake zenye zinakuwa triggered na this small statement. Mi nakwambia guys, where we are headed, hii hata ni tip of the iceberg. Brace yourself for impact, because where we are going, hata utaeditiwa na AI na uwekwe ukifanya vitu zingine za kifedule, na hakuna kitu utadu. Utafanya nini when that time comes? Kama sahi a simple general statement, why is it that some ladies are not even reacting to this and while others are reacting? Inamaanisha wewe mwenyewe you have self-esteem issues first of all to start with. And that's why you are reacting. You want to cancel everybody. You want to cancel, utacancel kila mtu hadi utacancel. Una cancel huyu, mwingine anatokea. Si wasa walikuwa na cancel nani, Andrew Tate. Andrew Kibe akatokea. Mna cancel Kibe before mjue Ciggie ametokea. Muta cancel mpaka mutadedi. Mi nawaambia tu guys, brace yourself for impact. Develop emotional intelligence. Don't take things personally. Utaishi maisha marefu sana. Yes, naelewa madem kufeel some type of way, because women are beauty beings. Human being, ladies wanakuanga beauty beings, na ndio unaonanga they take a lot of time to make sure that they look good before they leave the house. Yeah? They look for those compliments from other people, men, women. They want to feel like they are being seen. Hiyo effort yao ya makeup, whatever, haijaenda in vain, guys. But society ina grow, and you have to grow with society. You can't be out here being cry babies every time, cry babies, acting like victims, yet mnasemanga what a man can do, a woman can do better. Hata nyinyi fungueni podcast, tukaneni men. Wacha ikue vurugu, vurugu 5 or whatever, Obinna atajua Kenya atafanya na information. Anyway, mazee, mimi naitwa Crushal na mimi ndo niko mazee. See you on the next one. Adios.